La kutafakari.
Dini ya Kiislamu inasema maradhi kama haya Allah subhanahu wa ta'ala huyateremsha ili kuzuia machafu na maovu na ufisidifu unaofanywa na wanadamu. Wanadamu pindi anapoona mauti huenda akakumbuka akhira, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi mtu anapoona mwenzake yupo katika kaburi, tudhakirukumul akhira. Na leo watu wameanza kufikiria kwa naam, kuna kufa. Miongoni mwa sababu alizozungumza sallallahu alaihi wasallam anasema, lam tadhhar alfahisha, machafu hayadhihiri, fi qaumin, katika watu, hatta yu'linu biha, mpaka yale machafu watu wayatangaze, illa fasha fihim at-ta'un wal awja', illa maradhi ya kuambukiza na machungu ambayo lam takun madat fi aslafihim, watu waliowatangulia maradhi kama yale hawajasikia wala hawajaona. Allah subhanahu wa ta'ala, pindi watu wanapodhihirisha machafu na wakatangaza machafu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia at-ta'un wal awja'. Vile vile maradhi kama haya katika mtizamo wa dini ya Kiislamu huenda ni adhabu, dhulma zinapoenea, maonevu, ushirikina, kula haramu, maonevu ya kuwafunga watu na maonevu ya kuwaua, maonevu ambayo yanapitika katika ulimwengu. Yanapokithiri maonevu, yanapokithiri maradhi, yanapokithiri machafu na kuvunjwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha adhabu. Ni miongoni mwa adhabu ni maradhi.